Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hivi wote mnafahamu AT. AT ni miongoni mwa washikaji ambao walishafanya vitu vingi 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 sana huko nyuma. Kama nakumbuka vizuri, AT ni miongoni mwa watu ambao walikuwa nasema ni mfalme wa miduara kutokea Zanzibar, na alifanya kazi nzuri sana kwenye sehemu hiyo, na aliwahi kuhit sana na ngoma kibao ikiwa Mama Ntilie, lakini pia ikiwa na ngoma zingine nyingi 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 sana. AT ni miongoni mwa watu ambao pia walishikilia Zanzibar kwenye mziki wao kwa muda mrefu sana, na big time sana kwa AT kwa sababu tu yeye ni miongoni mwa watu ambao ukizungumzia wale washikaji ambao muziki walikuwa wamebeba mgongoni, basi AT alikuwa ni miongoni mwao. Sasa beautiful thing kutoka kwa AT bana, kuna kipindi alienda Marekani bana, alikaa sana akasema yeye ni miongoni mwa washikaji ambao always wanafanya kazi na wasanii wengi sana wa Marekani. Alikuwa nominees kwenye tuzo mbalimbali huko nje ya mipaka ya Tanzania, na alivyorudi hapa alituambia vitu vingi sana vya kule, na kama nakumbuka vizuri kwamba AT alikuwa ni mshikaji wake na ni mshikaji wake wa karibu sana na Alikiba. Baadaye akatoa goma na Angela, of course ilikuwa ni miongoni mwa track kali sana. Walisemekana kaenda Konde Gang, na alimsifia sana Harmonize kwamba ni miongoni mwa wasanii wakali sana ambao wako Tanzania for this ndio watu wanatakiwa kujivunia. Wakati huo huo alikuwa bado yupo kwenye fitina na Diamond Platnumz au bana. Sasa wakati AT anazungumza yote hayo, kumbuka hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anamjibu. AT yeye ni miongoni mwa wasanii ambao always wanajiamini sana kuongea, Mpemba Moko ambaye ana maneno mengi sana au bana. Sasa hivi kupitia kurasa zake za Insta story huko Instagram amefunga vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho kafunguka ambacho watu wengi maybe watakuwa hawakubaliani na AT. AT kasema sasa hivi hastahili kufananishwa na wasanii wa kawaida kwa sababu kila ambacho kakiandaa level zake yeye ni wasanii wakubwa zaidi duniani au bwana. Lakini pia Insta story yake ilichafuka pale ambapo anakuambia kama itawapendeza mashabiki, naomba mniweke kwenye file la akina Omah Lay, Wizkid, Davido, Burna Boy, Kiss Daniel of course, na washikaji wengine wengi, kwa sababu nafanya vitu vingi, lakini nakwambia nikipigia nipigie wimbo mkubwa wa muda wote, ila zipo mbili zina uwezo wa kuifanya iwe ya kawaida kutokana na wakati tulionao au vibana. Lakini bado nakwambia nilitaka kuamini kwamba muziki ni mgumu, kumbe ugumu tunajipa wenyewe. Msanii AT mfalme of course ameweka wazi kwa sasa yeye level zake ni akina Wizkid, Davido, Burna Boy au vipi na wengine wengi, kwa sababu maandalizi makubwa aliyoandaa kwa mashabiki zake kwa sasa ni makubwa zaidi. Hivi comment yako ni ipi? Wizkid yuko level za kina AT sasa hivi? Burna Boy ambaye juzi alikuwa na DJ Khaled yuko level moja na AT? Dondosha comment yako. Mimi ni Suba Tanzania of course.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.